Mto Makere hali yake ni mbaya sana, pamoja na mto Malagarasi, lakini sababu kubwa kuna mifugo wengi sana wameingia huko na hakuna anayewatoa. Nataka kujua ni lini sasa serikali tutakwenda kutoa mifugo iliyovamia kwenye vyanzo vya mto Makere pamoja na mto Malagarasi.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Wananchi wote nchi nzima, kwa mujibu wa sheria yetu namba 20 ya mwaka 2004 ya usimamizi wa hifadhi ya mazingira, inamtaka kila Mtanzania ana wajibu wa kutunza na kuhifadhi mazingira. Na sheria yetu pia inatoa haki kwa kila Mtanzania aishi katika mazingira safi, salama na ya kiafya. Kwa hiyo inazuia watu wengine wasiwakere watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mto Makere ni kweli kabisa kwamba mto ule kwenye vyanzo vyake ulivamiwa, lakini uvamizi ule ulikuwa unafanywa na wale wahamiaji haramu ambao wanakuja kule Kasulu, wanawakodi wananchi wa Kasulu, alafu wanaenda wengine wanakata miti usiku, wengine wanalima. Lakini kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa, halmashauri ya mji wa Kasulu na wilaya ya Kasulu, tumeweza kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yamevamiwa, na kama nilivyosema kwenye majibu ya msingi, mifugo yote tumeiondoa, na hata hivyo miti kwenye maeneo ya Nyarugusu, maeneo ya Makere yenyewe, maeneo ya Kwamba, maeneo ya Muhadivado, maeneo ya Kalimungoma, maeneo yote yale wamepanda miti zaidi ya milioni 50 na 500,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wa Tanzania pamoja na vyombo vya habari wameanza kupotosha kauli ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa jana kule Kagera kwamba sasa wananchi ni ruksa kwenda kuvamia maeneo oevu, maeneo ya vyanzo vya maji. Niwahakikishie kauli ya Rais isije ikapotoshwa, wananchi wakaenda kuvamia maeneo ya mito na kuanza kulima. Na kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais, Watanzania waelewe, vyanzo vya maji ndivyo uhai wetu, mito yote itakauka, hakuna anayeruhusiwa kwenda kwenye chanzo cha maji. Na hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya mazingira, Rais ametumia kifungu namba 57 cha sheria hiyo kwamba pale ambapo kunakuwa na changamoto, wananchi wale ambao wako Karagwe wale wamekuwepo pale hawana ardhi, Rais ametuomba tushirikiane na uongozi wa mkoa kuhakikisha wale wananchi wanapatiwa maeneo mengine, lakini sio kuwaondoa. Kwa hiyo hamruhusiwi na msije mkasema kwamba rais amewazuia wananchi kinyume na sheria. Asante sana
Oda, oda, oda. Sasa waheshimiwa, majibu yanatolewa, nyinyi mnapiga makelele. Mtaelewa vipi? Subirini, kaeni kwanza, kaeni kwanza. Obama Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Uharibifu wa vyanzo vya maji katika taifa letu la Tanzania ni kubwa mno. Lakini namshukuru Mheshimiwa Waziri amesema vizuri kwamba sheria tunazo, lakini namna ya kusimamia hizo sheria ili vyanzo visiharibike ndio ni hafifu. Je, wizara sasa inajipangaje na inajipambanua vipi kuhakikisha sasa vyanzo vya maji vinalindwa kwa nguvu zote hapa nchini Tanzania?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Obama Ntabaliba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna wakati ambao serikali ya awamu ya tano imejipambanua kulinda vyanzo vya maji kwa nguvu zote ni serikali ya Mheshimiwa Magufuli. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na Watanzania wote wanaotusikiliza, Mheshimiwa Makamu wa Rais aliunda task force ikaenda kwenye Great Ruaha ambako walikuwa wanaharibu vyanzo vya maji, wakaenda kuhakikisha kwamba wanafanya usimamizi na kutoa mafunzo na kuwaelekeza wananchi. Lakini pia tumeenda bonde la Usangu na Ihefu, tumeondoa wafugaji wote kwa maana ya kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinaimarika. Na hata hivyo, Mheshimiwa Waziri wangu January Makamba, ule mto wa pale Katavi pale ambao ulikuwa umeziba kabisa ule mto Kachima, alienda pale akakuta mkulima mmoja ameweka banio, amezuia maji, viboko wanataka kufa njaa na watumiaji wengine hawana maji. Akaenda pale akazibua, na sasa maji yanaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kutumia nguvu na sheria Kuhakikisha kwamba hakuna atakayevunja sheria. Yeyote atakayevunja sheria hatasalimika. Na ninyi nitoe darasa la MEMKWA kwa wale walioikosa, yani mpango maalum kwa walioikosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria niliyoisema namba 20 ya 2004 kifungu 57, Rais anaweza akatoa kibali, waziri anaweza akatoa kibali kwenye maeneo ya mita 60 kutokana na changamoto aliyoiona. Na ndiyo maana wakati mwingine mnaona mahoteli yanajengwa ndani ya mita 60, ni kutokana na vibali. Kwa hiyo rais wetu hajavunja sheria, na nyinyi mtakapo wachochea wananchi kuvunja sheria, sheria ya Rais Magufuli itapambana na ninyi. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Msigwa. Mheshimiwa Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa niipongeze wizara, imekuwa mara nyingi ikihamasisha tutunze mazingira na sisi kama wawakilishi wa wananchi tumekuwa tukifanya hivi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wawakilishi wa wananchi tumsikilize rais au tumsikilize waziri? Mara nyingi tumeambiwa rais akisema ni sheria. Rais jana amewatangazia wananchi kwamba walime, waingie kwenye mabonde mpaka mvua itakapowatoa. Na hii sheria anayosema Mheshimiwa Waziri, hii sheria ya rais anayosema Mheshimiwa Waziri inahusu tu kanda ya Ziwa. Na ni sheria namba ngapi? Kwa sababu anazungumza kila siku kwenye kanda ya Ziwa, analeta upendeleo wa wazi. Je, tumsikilize rais, tumsikilize waziri? Na kwa nini rais kila wakati akienda kanda ya Ziwa?
Umeshaeleweka. Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msigwa ambaye alikuwa kamishina mwenzangu, sasa nimeritaya. Alikuwa kamishina mwenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu haiongozwi kwa kupendelea wananchi wa eneo moja. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Na nimhakikishie na nirudie tena, alichokisema rais wetu kule Kagera hajavunja sheria. Nimekuambia kifungu namba 56 kasome, ambacho kinatoa mamlaka ya kuruhusu. Na hata wewe Mheshimiwa Msigwa, kama una shughuli zako unataka kuzifanya kando kando ya ziwa, kando kando ya mto, leta ofisini kwetu utapata kibali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu Mheshimiwa Msigwa, mimi nimeenda Kihansi, nimekuta wananchi kule Kihansi pamoja na Mufindi na Ifakara wanalima kwenye bonde la mto Kihansi, na tumewasaidia kabisa wananchi wale kwenye mradi wetu ili waendeleze lile bonde kwa kilimo. Hii inaonyesha dhahiri kwamba hatubagui, wananchi wote wako sawasawa. Narudia tena, wananchi ambao wamezoea kuchezea sheria, serikali ya awamu ya tano haitamfumbia macho yeyote, ama kwa kuchochea wananchi wavunje sheria ama yeye mwenyewe kuvunja sheria, watapambana na mkono wa sheria, na sheria hii inatoa adhabu kwa wanaochochea.
Asante.
Asante sana.
Waheshimiwa, tunaendelea. Waheshimiwa, Mheshimiwa Waziri Muhusika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri ambayo yamedhihirisha kwamba katika kipindi kifupi ambacho ameshika nafasi hii kwa kweli amejua mambo kwa haraka na kwa uzuri kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongezee mambo mawili. Kwanza, serikali kupitia ofisi yetu iliziagiza, lakini napenda nirudie kutoa agizo tena upya kwa mamlaka za serikali za mitaa na halmashauri zetu kuorodhesha vyanzo vyote vya maji katika maeneo yao na kuvileta kwetu na kuelezea hatua ambazo zinachukuliwa katika kuvilinda. Hilo la kwanza. La pili, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kifungu cha 57 cha sheria ya mazingira, sheria namba 20 ya mwaka 2004, kifungu cha 57(1) kinaweka zuio la kufanya shughuli mita 60 kwenye kingo za mito.
Na fukwe na maziwa. Lakini kifungu kinachofuatia namba 2 kinasema waziri anaweza kuweka miongozo ya kuendesha shughuli za binadamu ndani ya maeneo yaliyoelezwa kwa mujibu wa kifungu hiki. Kwa hiyo baada ya maelekezo mahususi ya eneo mahususi alilokuwepo Mheshimiwa Rais, kazi yetu sisi sasa ni kutengeneza mwongozo wa namna ya kufanya ile shughuli.